Wa Sanza, maeneo ya Chali Makulu, lakini nimeteseka sana.
Amen. Unakaa Makulu?
Nimetoka Chali Makulu.
Chali Makulu.
Lakini namshukuru Mungu, nimefika jana hapa muda wa saa 10 nilipopewa maji ya upako nilienda kujisikia vizuri, kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa, nilikuwa nafuatwa mambwa, nilikuwa nafuatwa manyau, yani kila kadhalika. Hata kama nikisikia kunguru analia mimi nabana ndani. Hata kama nikisikia ndege inalia juu mimi nabana ndani. Lakini jana
Yaani kawaida tu hivi ukiwa uko katika shughuli zako au ukiwa nyumbani mbwa wanakufuata.
Yaani nina siku kama 15. Siku 15 hizo nilikuwa najisikia pressure, mara unaletewa jeneza umekufa.
Ni kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Ndoto ndio zilikuwa zinakusumbua, unafuatiwa na mbwa.
Mara unaota ndoto unalala na ajili mwanamke.
Kwa siku 15 ulishindwa kulala kwa sababu ndoto zilikuwa ni mbaya.
Yaani Sikulala kabisa hata kidogo. Lakini jana baada ya kufika hapa muda wa saa 10 nilimwona mchungaji akanipa maji. Nilipoenda kununua yale maji akaja akaombea. Namshukuru Mungu mpaka saizi nina amani.
Una amani na umelala vizuri.
Yaani mpaka saa 2 asubuhi nimelala.
Ongeza makofi na vigelegele hapo ulipo. Ongeza makofi na vigelegele hapo ulipo. Si ndivyo?
Yaani nimeamini Mungu yupo, tusiwafate waganga, waganga ni waongo.
Amen.
Ndani ya siku 15 nimetumia karibia 450,000.
Siku 15.
Siku 15. Lakini nimeona kama Mungu ukimpa maisha yako, unastahili kusamehewa dhambi zako zote.
Amen. Amen.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Amen.
Jamani, nimeamua kuokoka kabisa.
Amen.